Mchungaji Josephat Gwajima, wengi wakimfahamu kama Gwajima, amezaliwa ilikuwa ni tarehe 19 Disemba mwaka 1970. Ni Mtanzania ambaye ni mchungaji, lakini pia licha ya kuwa mchungaji bali pia ni mwanasiasa, ni mbunge wa Kawe. Najua napenda kufahamu vingi ambavyo vimehappen kati ya mchungaji Gwajima pamoja na Linah, lakini hivyo hivyo mwanadada Linah Sanga, moja kati ya wadada ambao wamekitumikia sana kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, most especially kupitia katika nyumba ya vipaji ambayo inafahamika kama THT. Linah kwa majina ambayo amepewa na wazazi anafahamika kama Estalina Peter Sanga. Alizaliwa tarehe 17 Machi mwaka 1990 mkoani Iringa, lakini this time around tunamfahamu kama Linah au jina jingine ambalo amekuwa akipenda kutumia ni Ndege Mnana. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Linah ameweza kuweka wazi siri ambayo watu wengi walikuwa waifahamu kati yake pamoja na mchungaji Josephat Gwajima. Nataka nikusogeze naye this time around mwishoni mwa video hii, usisahau kundropsha maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya wanyama ambao mmetisha kinoma noma. Ukishaona maandishi hapo chini ni mekundu, utajua bado hujajiunga na sisi, utayabonyeza. Ukishayabonyeza utaona yanabadilika rangi, muda huo yanatoka kuwa red mpaka yanakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utaweza kuzipata. Sasa ameweza kuunlock vipi hiyo siri? Siku ya jana mwanadada Linah aliingia kwenye Insta live, I mean Insta story, na akawaruhusu mashabiki zake waweze kumuuliza maswali tofauti tofauti. Sasa shabiki mmoja alimuuliza tukio gani utolisahau maishani mwako, lakini Linah alichokijibu ndo hicho ambacho alimuhusisha mpaka mchungaji Gwajima, the way ambavyo hawezi kumsahau. Alimjibu hivi: niliwahi kuwa kichaa chizi sababu ya mapenzi, mambo ya kishirikina, akaweka kwenye mabano witch stuffs, ni tukio ambalo sitokuja kusahau, lilirudisha nyuma sana, almost 2 years. Special thanks to mchungaji Gwajima. Yani Linah alichoweza kukiunlock ni kwamba aliwahi kuwa chizi siku za nyuma kutokana na kuzungushwa au kutesa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Tunafahamu kabisa kwamba Linah alishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na baadhi ya watu akiwemo mtu mzima Amini ambaye walikuwa wakifanya naye muziki kwenye ile nyumba ya vipaji ambayo inafahamika kama THT au Tanzania House of Talent ambayo ilikuwa ikimilikiwa na Marehemu Ruge Malila Mtaaba, wengi wakimfahamu kama Scofield Jasiri Mwongoza Njia. Sasa alikuwa kwenye mahusiano ya na Amini siku za nyuma, ambayo mahusiano yao yalidumu kwa muda kadhaa, na Amini alikuwa ni msanii mwenzake, wote wakiwa wanatokea THT. Lakini baadaye vyombo vya habari vilipokea taarifa kwamba Linah hayuko tena kwenye mahusiano ya kimapenzi na mkaka Amini. Lakini Linah pia, moja kati ya wapenzi ambao amewahi kuwatambulisha na wakafahamika ni mume wake ambaye amezaa naye mtoto. Kwa sasa tunafahamu Linah na mtoto mmoja. Tetesi nyingine ziliwahi kudai kwamba Linah alishawahi kutembea na mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Father Abraham, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul, wengi wakipenda kumuita Nasibu Nyangi kwa jina ambalo amejipa this time around. Lakini hivyo hivyo kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Linah siku za hivi karibuni ametajwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima DJ7 Worldwide, moja kati ya ma DJ wa mtu mzima Harmonize au official DJ wa mtu mzima Harmonize, Harmonenga, Jesh Tembo, all the way from Konde Music Worldwide. Ebana, sasa kitu ambacho unabidi ukifahamu pia ni kwamba siku za hivi karibuni mtu mzima Harmonize, Harmonenga, Jesh Tembo ni moja kati ya watu ambao walitajwa kumendea penzi la mwanadada Linah. Yaani ni moja kati ya watu ambao walitajwa kwamba ni moja kati ya ambao wanataka kutoka kimapenzi na Linah, na Linah aliweza kuweka wazi kwamba ni moja kati ya watu ambao wamemkataa mtu mzima Harmonize, na kuna siku ambayo ilizuka varangati maeneo ya Element. Harmonize alifika yeye pamoja na mabaunsa wake, lakini Linah akawa meza nyingine anakunywa na washikaji wake. Baadaye Harmonize akawa amemtumia text Linah kwamba njoo ungane na sisi tuanze kunywa, lakini Linah alikataa. Baadaye hivi Harmonize aliwaamuru mabouncer wa mbebe wamweke kwenye gari, kitu ambacho Linah alilamenti sana kwenye mitandao ya kijamii.
Na kuweza kuposti ujumbe fulani hivi kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ambao ulikuwa unaonyesha kwamba Harmonize anamlazimisha Linah kimapenzi kutokana kwamba Linah alimkataa au alikataa kuwa kimahusiano na mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide. Sasa let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nimekufahamisha mapema hii leo ni kwamba Linah ameweza kuvunja siri ambayo watu wengi walikuwa haifahamu, na tukio ambalo hataweza kulisahau ni pale ambapo alikuwa kichaa, na alivyokuwa kichaa ilikuwa ni kwa sababu ya kimapenzi, na akaingia kwenye mambo ya kishirikina kwenda kwa waganga ndio dhaa, lakini ni tukio ambalo anasema hawezi kulisahau na lilimrudisha nyuma kimuziki, na hivyo hivyo anatoa shukrani za dhati kwenda kwa Mheshimiwa Josephat Gwajima. Na watu wengi wameweza kutafsiri kwamba Mheshimiwa Gwajima ndio mtu ambaye alimfanyia maombi mpaka Linah akawa amerudi kwenye hali yake ya kawaida. Hivyo hivyo ambacho inabidi ukifahamu, Linah amekuwa akitumikia sana kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, na kati ya ngoma ambazo Linah amekuwa akifanya vizuri zaidi ni pale ambapo akifanya kolabo na jinsia ya kiume. Tunakumbuka Linah amewahi kufanya hit song au golden songs, golden hits nyingi kwenye muziki wa Bongo Flava. E bana, tukianza kukumbuka kolabo kadhaa ambazo Linah amefanya na wavulana, the way ambavyo ziliweza kutikisa. Kwanza fikiria ngoma ambayo Linah aliifanya na Barnaba, fikiria ngoma ambayo Linah aliifanya na Sajina, ile sitaki tena kuumizwa na mimi sitaki tena kumuumiza mwenzangu. Sinakumbuka zile. Kumbuka kolabo ambayo Linah amefanya na Mwana FA ikiwa inafahamika kama ya Light Remix. Kumbuka kolabo ambayo Linah amefanya na mtu mzima Amini. Kumbuka kolabo ambayo Linah amefanya na mtu mzima Dogo Janja inafahamika kama Kilegeze. Kumbuka pia kolabo ambayo Linah amefanya na Kayumba. Ebana, ni moja kati ya watu ambao wanatisha kinoma noma pale ambapo wakikutana kwenye kolabo au wakikutana nyuma ya mic na wavulana. Mimi nategemea na maoni yako, usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, kula kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Shout out kwa wanetu kutokea Kenya, Rwanda mpaka Burundi. Tumekuwa tukiona nguvu zenu kwenye comment section, lakini hivyo hivyo shout out sana kutokea kwa wana kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Comment zenu tumekuwa tukiziona na tunazingatia day and night, tunazingatia from January to December. Kikubwa ambacho inabidi ukifanye, endelea kukaa karibu na sisi. Shout out kwa wanetu wote ambao mmekuwa mkishare kazi zetu, kwa sababu at the moment unaposhare kazi yangu au unaposhare kazi zetu kutokea Elly Media tunakuwa tukikuona muda huo huo. Bana, sitaona tabu kuwasoma hawa watu the way ambavyo wamekuwa wakitusupport kwa namna moja ama nyingine. Shout out nyingi kwenda kwa Rukia Mkokoye, Teofilo Niyonkul, Biamungu Nene, Sam Joseph, lakini Halonson, lakini ni Amana Joe. Shout out nyingi ziende kwa Angel Mike, shout out ziende kwa Kenneth Vincent, Shiku Mabula, ongera sana popote ulipo, Jackie Wanyonyi, Desire Nizigiyimana. Shout nyingi ziende kwa SJ Life Joe, shout nyingi ziende kwa Ariana Grande, shout nyingi ziende kwa Zakia Nzai, Elizabeth Mwagulise, Aisha Lamdan, Levian Kadesa, Lenatus Pius, Mama Amina, Ali Sumali Ali, Ruth Anyango. Tumekuwa tukiona support zenu. Shout nyingi ziende kwa John Michael Lukindo, Official Ndaba, JB Classic, lakini Mtoto Media pia, Wivina Mwamini, The Dragona 01, Megan Mbele, Wiwa Comedy, lakini Maalawai, Monga TZ. Shout nyingi ziende kwa Wivina Mwamini one more time. Shout nyingi ziende kwa Salafina, Elena Green. Tumekuwa tukiona kazi zenu, tumekuwa tukiona the way ambavyo mnatusupport. Eliza Mlo tumekuwa tukikuona, Chris Tengeneza. Shout nyingi ziende kwa Jamila Jamila, Isaac Piele, Karim Dodoma. Shout nyingi ziende kwa Perepetua Ntabidi, Daudi Mtange. Shout nyingi ziende kwa Person Critical Thinking. Shout nyingi ziende kwa Eric Amos. Shout nyingi ziende kwa Jamila Ningala. Shout nyingi kwa Ramadhani Asani. Tumekuwa tukiona the way ambavyo mnashare kazi zetu, mna like, mnatazama. Shout nyingi ziende kwa Moses Don. Shout nyingi ziende kwa Fabian Enos. Shout nyingi kwa Celestini Songola, Norbert Yoasi, Jacqueline Noel, Adija Haji, shout nyingi ziende kwa Nadege, shout nyingi ziende kwa Tistas Igomokelo, shout nyingi ziende kwa Kilian Mwiyuzi, shout nyingi ziende kwa Impact Electric, shout nyingi ziende kwa Hadija Ali, shout nyingi ziende kwa Kishina JR Cinematography, shout nyingi ziende kwa Crispus Kafani, Faustini Kilote, Monica Mwakatobe, Titus Mbuvu Mtuku, shout nyingi ziende kwa Bahati Masanja, Michael Chazi. Bana, hao ni watu ambao wamekuwa wakitupa support, sio kwamba nimewapendelea. Next time na ukitupa support kwa comment, uka like, uka share, utaweza kupata shout kupitia hapa hapa Elly Media. So kundropshia maoni yako. Boom shakalaka.